And that's why we are trying to activate so that those people cannot manage to come to church,
Na ndio maana tunairegesha, ndio wale hawawezi kufika kanisani
they can be able to hear the word of God.
wataweza kulisikia neno la Bwana.
So last week we talked about that the word of God is like a seed.
Wiki ijayo tulinena neno kukua kama mbegu,
And Jesus was talking to his disciples.
na Yesu akanena kwa wanafunzi wake, na alikuwa anawaelezea
And he was telling the disciples that the kingdom of God is like a mustard seed.
ufalme wa mbinguni ni kama mbegu ya mustard, ni ndogo sana, ni kadogo zaidi,
It is very small. It is very minute. And when that seed is planted on the ground,
lakini hiyo mbegu ikiwekwa mchangani
it grows up to become a big tree.
inakuwa na inakuwa mti mkubwa.
Bigger even than the planter that planted for the which has got big seed.
Hata mwenye alipanda mbegu, mti ulio na mbegu kubwa,
So he was talking about the kingdom of God is like a mustard seed.
lakini alinena ufalme ni kama mbegu ya mustard.
And we are seeing that the word of God is like a mustard seed.
Na tunasema neno la Mungu ni kama hiyo mbegu.
When you look at the mustard seed,
Unapotazama hiyo mbegu,
there is a lot of potential in that seed.
kuna uisho katika hilo mbegu.
And that's why when the seed is planted on the ground,
Na ndio maana hiyo mbegu inapopandwa mchangani
it becomes to be a very big tree.
inakuwa mti mkubwa,
Because there is a lot of potential.
maana kuna hali ama kuna afya hapo.
And we are saying that the word of God is God Himself.
Na tunasema neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
You know, the Bible says, in the beginning there was the Word,
Biblia inasema, tunasema mwanzoni kulikuwa na neno, na neno lilikuwa ni Mungu,
and the Word was God. And nothing was created without the Word.
na hakuna kilichoumbwa bila neno.
So the Word is God Himself.
Kwa hivyo neno ni Mungu mwenyewe.
And when you look at the creation,
Na tunapotazama uumbaji,
God was saying, let there be light.
Mungu alikuwa ananena tu, wacha kuwe mwanga,
And the light came into being.
na mwanga unakuwa.
He said, let there be earth.
Wakasema wacha kuwe na dunia, wacha kukuwe na bahari,
Let there be seas. Let there be plants.
wacha kuwe na mimea,
Let there be all kinds of animals.
wacha kuwe na wanyama wa aina zote.
And it was happening the same way God was saying.
Na ilikuwa inatendeka wakati tu Mungu ananena.
So the word of God is very powerful, my brother and my sister.
Kwa hivyo neno la Mungu linalo nguvu, ndugu na dada yangu.
And God wants us that we relate with Him based on His word.
Na Mungu anataka tumjue kulingana na neno lake.
God wants us to believe His word.
Mungu anataka tuamini neno lake.
God wants us that we may respect His word.
Mungu anataka tuliheshimu neno lake.
God wants us to see His word as God Himself.
Mungu anatamani tuone neno lake kuwa Mungu mwenyewe.
And the question is, why is the word of God not working in our life?
Na swali ni, kwa nini neno la Mungu halitendi katika maisha yetu?
Why are we speaking the word of God to situation and situation don't change?
Kwa nini tunanena neno la Mungu katika hali zingine na hizo hali bado hazibadiliki?
Why are we speaking healing and we are not receiving that healing the word of God is saying?
Kwa nini tunanena uponyaji lakini pia hatupati huo uponyaji kulingana na neno?
Then the answer is, we don't believe the word of God.
Na jibu ni hatuamini neno la Mungu.
What we are saying with our mouth,
Kile tunasema kwa midomo yetu
it is different from what we believe in our heart.
ni tofauti na kile tunaamini ndani ya roho zetu.
So we need to reach a point
Tunahitaji kufika mahali
that we are going to value the word of God
tutaweza kuliamini neno la Mungu na tutalitii hilo neno.
and we are going to obey the word of God. Whatever the word of God commands us to do, we shall do.
Lile neno linasema tufanye, tutafanya hivyo.
That we may obey the word of God.
Tutalitii neno la Mungu.
And today I want us that we may look at activating the word of God.
Leo tunataka kuona kuisha neno la Mungu,
Because there is a hearing of the word of God.
maana kuna kusikia neno la Mungu,
And that's why we need to activate that word of God.
lakini lazima tuihuishe hilo neno.
We need to believe that word of God.
Lazima tuamini hilo neno.
The word of God in the book of 2 Corinthians,
Neno la Mungu katika Wakorintho wa pili
chapter number 1 and verse number 20.
sura ya kwanza mstari wa 20.
And the word of God says, no matter how many promises that God made,
Na neno la Mungu linasema, maana ahadi zote za Mungu,
no matter God,
Tunapolitazama neno la Mungu,
there are many promises which are there.
kuna ahadi nyingi mahali pale, na Mungu anasema
And God is saying, no matter how many those promises are,
haijalishi ni ahadi ngapi ametupatia,
they are yes in Christ.
ni ndio na amina katika Yesu Kristo.
Meaning what, my brother and my sister?
Kumaanisha nini, ndugu na dada yangu?
If only we can believe the word of God,
Kama tutaliamini neno la Mungu,
God is committed to fulfill that word.
Mungu amemaanisha kulitimiza hilo neno.
He is committed to make sure that word come to fulfillment.
Amemaanisha lazima atimize hilo neno.
And that's why he said that no matter how many promises they are,
Na ndio maana anasema haijalishi ni ahadi ngapi,
they are yes in Christ.
zenyewe ni ndio katika Kristo.
And God wants us that we may believe those words.
Na Mungu anataka tuamini hilo neno,
He wants us to walk with the word, what the word is saying.
na anatamani tutembee kulingana na vile neno linasema.
If the word of God is saying that you are healed by the stripe of Jesus Christ,
Maana Biblia inaposema tumeponywa katika mapigo ya Yesu Kristo, wacha tuamini tumeponywa.
believe that you are healed. Walk like somebody who is healed.
Tembea kama aliyeponywa,
Because the word of God says so.
maana neno la Mungu lasema hivyo,
And it is the intention of God to accomplish his word.
na ni hiyo ni Mungu mwenyewe atimize neno lake.
I want to tell you, my brother and my sister, any time that when we doubt the word of God,
Kwa hivyo nataka kukwambia ndugu na dada yangu, wakati tunakosa kuliamini neno la Mungu,
we tell God, you are a liar.
tunaambia Mungu wetu yeye ni wewe ni mdanganyifu.
You are a liar. You have said this, and it cannot happen in my life.
Tunasema hili na haiwezi fanyika katika maisha yangu,
Because God is telling you this is what I will do.
maana Mungu anasema hivi ndivyo nitafanya,
But you yourself, you are saying that it is not workable in my life.
lakini nasi tunasema haiwezekani katika maisha yetu.
You are saying that it cannot work.
Tunasema haiwezekani katika maisha yetu.
You are telling God, you don't have the power, you don't have the strength to do what you have promised in your heart.
Tunaambia Mungu hauna nguvu, hauna uwezo wa kufanya kile umeahidi katika neno lako.
I want us to change the perspective, the way we see the word of God.
Nataka tutazame vile tunaliona neno la Mungu.
Let us change the way we see the word of God.
Wacha tubadilishe mtazamo wetu vile tunaliona neno la Mungu.
When you read the word of God,
Wakati tunalisoma neno la Mungu,
let us read it with revelation.
wacha tulisome na ufunuo.
Don't read it like a novel.
Usisome tu kama kitabu chochote kile.
Don't take it like any other 4 and verse number 18 and 19.
Sura ni ya 4 mstari wa 18 na 19.
You can read those in Swahili.
Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai.
Amen.
Amen.
May God bless his word.
Bwana abariki neno lake.
So this was Jesus.
Hii
It was Jesus.
ni Yesu
He was talking to the disciples.
alikuwa anawanenea wanafunzi wake, alikuwa anawahadithia,
And he was giving them a parable. And he gave them a parable of the sower.
akawahadithia kulingana na mpanzi,
And he talked about over the sower.
na akasema
In the book of Mark chapter 4 verse 18 to 19.
katika kitabu cha Marko 4:18 na 19,
There he was talking about a particular sower.
akinena kulingana na mpanzi mmoja.
I know we have heard that story of the sower many times.
Tumesikia hilo neno la mpanzi mara nyingi.
And he told them somebody, a sower went to sow seed.
Anasema mpanzi alienda akapanda mbegu,
And he said some of the seed fell on the wayside.
zingine zikaanguka kando kando ya barabara, zikaliwa na ndege, zingine zikaanguka katika mawe,
And they were eaten by the birds. The other seed fell on the rocky ground. Mawe. It fell on the rocky ground.
zikaanguka kwenye mawe.
Then where we have read in the word of God,
Na mahali tumesoma neno la Mungu,
it talks about others fell on the thorn.
wakasema zingine zikaanguka kwenye miiba.
And the Bible says that the seed germinated.
Lakini inasema hiyo mbegu ilimea
And it grew.
na ikakua,
But it could not be able to produce fruits.
lakini haingeweza kuzaa matunda,
It could not be able to produce a seed
haingeweza kutoa matunda,
because that seed or that plant was choked by thorns.
maana huo mmea ulidungwa na miiba.
And the Bible says Jesus was explaining to the disciples.
Na Yesu alikuwa anawaelezea wanafunzi wake,
And he told them the others who hear the word of God.
akasema kunao wanalisikia neno la Mungu,
And I was looking at the church of Christ,
lakini nilikuwa natazama kanisa la Kristo
and I was seeing most of us were like the seed that were planted on the thorny ground.
na tunajifananisha na ile mbegu ilianguka kwenye miiba.
When I was looking at many Christians,
Nikitazama
when I was looking at many born-again Christians,
Wakristo wengi ambao wameokoka,
I was seeing that is where most of us belong.
naona wengi wetu tuko mahali pale
We have been planted in the thorns.
tumemea kwenye miiba.
And Jesus was explaining to them,
Na Yesu alikuwa anawaelezea
when that plant grew up in the thorny area,
wakati huo mmea unakuwa kwenye miiba,
it is choked by those thorns.
inadungwa na hiyo miiba
And it hinders the growth of the plant.
na inazuia huo mmea kukua zaidi,
It prevents the plant from becoming fruitful.
inazuia huo mmea kuzaa matunda.
You know, we have started with the word where we say that there are those who hear the word.
Tulianza na mahali tunasema kunao Kukuwa na hofu,
And that's what prevents the word of God from working.
na hiyo inazuia neno la Mungu kufanya kazi ndani yetu.
The worries.
Hofu.
Why are we worried?
Kwa nini tuna hofu?
Why are we anxious?
Kwa nini tunayo hofu?
Why are we worried?
Kwa nini tuna hofu?
Verse 19 says,
Sura ya mstari wa 19.
and I want that you may repeat, you may read it again.
Mstari wa 19 nitausema tena, nitausoma tena kwa Kiingereza.
Let me read it in English. But the worries of this life,
Na shughuli za dunia
the deceitfulness of wealth,
na udanganyifu wa mali
the desires for other things
na tamaa za mambo mengine zikiingia,
came in and choked the word.
hulisonga lile neno likawa halizai.
When I was looking at the church of today,
Nilipotazama kanisa la leo,
I was seeing us in that category.
ninajiona tukiwa katika ile nafasi.
People who hear the word of God,
Wale tunasikia neno la Bwana ni sawa,
good. People who read the word of God,
wale tunaosoma neno la Bwana ni sawa, watu tunaoenda kanisani ni sawa,
good. People who go to church, good. But what happened after hearing the word?
lakini tunafanya nini baada ya kulisikia neno?
And that is the question we need to ask ourselves.
Na hilo ndio swali tunafaa kujiuliza.
Right now you are hearing the word of God.
Kwa sasa unalisikia neno la Bwana, unafanya nini unapolisikia neno?
What do you do after hearing the word? The devil comes.
Shetani yuaja,
He fills our lives with the worries of this world.
anajaza fikra zetu na mashughuli za dunia.
We are worried about what we shall eat tomorrow.
Tunaanza kuwa na hofu ya tutakula nini kesho.
We are worried about what we shall drink.
Tuna hofu tutakula nini ama tutakunywa nini.
We are worried about what work we shall do tomorrow.
Tuna hofu tutafanya kazi gani kesho.
We are worried about our children.
Tuna hofu kuhusu watoto wetu.
We are worried about our family.
Tuna hofu juu ya familia zetu.
We are worried about our fathers.
Tuna hofu juu ya mababa zetu.
We are filled with worry.
Tumejazwa hofu,
And that is the weapon of the devil.
na hiyo ndiyo silaha ya mwovu Shetani.
He wants to fill your life with worries.
Anataka kujaza maisha yetu na hofu.
Because the moment you are thinking about those worries,
Wakati unafikiria hofu,
you don't think about the word of God.
hauwezi kufikiria neno la Bwana.
You not meditate about the word of God.
Hutaweza kufikiria neno la Bwana.
When did God command Joshua?
Ni ile yenye Mungu alimwelezea Yoshua, ile Mungu alimwahidi Joshua,
When did God command Joshua that do not let the book of the law
akamwambia usiachilie neno la litoke kinywani chako,
to depart from your mouth, but meditate on it day and night,
lakini litafakari usiku mchana,
that you may be successful and prosperous.
ndio uweze kunawiri.
God wants us to meditate on His word.
Mungu anataka tulitafakari neno lake,
And there is no way you can meditate on the word of
Lakini tafakari neno la Bwana.
Meditate on the word of God.
Tafakari neno la Bwana.
So one of the qualities of the seed that are planted in the thorny ground,
Ile jambo moja kuhusu mbegu iliyopandwa kwenye miiba,
when they hear the word of God,
wakati inasikia neno la Bwana,
the worries of this world come in
masumbufu ama shughuli za ulimwengu zaingililia kati,
and they hinder the growth of the word of God.
inazuia kukua kwa huo neno la Bwana.
Something else that comes in,
Kitu kingine kinachoingia
it is the deceitfulness of wealth.
ni udanganyifu wa mali,
Deceitfulness of becoming rich.
udanganyifu wa kukuwa tajiri.
Being rich is good.
Kuwa tajiri ni vizuri,
But what is bad, it is thinking on how you can become rich 24/7.
lakini kile ambacho si kizuri ni kufikiria vile utakuwa tajiri 24/7.
There are some of the people who can do anything to get rich.
Kuna wale ambao wanaweza fanya chochote ndio wakuwe matajiri,
And that's why we are talking about corruption in this country.
na ndio maana tunaongea kuhusu,
Because there are people who want to get money at all costs.
kuna wale ambao wanataka kupata mali kwa njia yoyote ile.
There are those who will go to an extent even to kill,
Kuna wale ambao wataenda hata waue
so that they can be able to get money.
ndio waweze kupata pesa.
So that is deceitfulness of wealth.
Kwa hivyo huo udanganyifu wa mali,
We are looking for wealth. And that is what is filling our mind.
tunatafuta mali, hiyo ndio imejaza akili zetu,
That thinking on how I can become rich.
ile hali ya kufikiria vile nitakuwa tajiri,
And that is what we are thinking 24/7.
na hiyo ndio tunafikiria masaa 24 siku 7, na ndio iko ndani yetu.
And when it is inside you, there is no way the word of God can grow.
Na kuwa na neno ndani yako hakuna vile litakuwa,
There is no way the word of God can work.
hakuna vile neno la Mungu litapenya,
Because those deceitfulness of wealth
kwa sababu ya huo udanganyifu wa mali
and it filling it in your mind,
na kuijaza katika akili zako,
the word of God will grow, will not grow.
neno la Bwana halitakuwa.
And it is like that seed that fell on the thorny ground.
Na ni kama hiyo mbegu ambayo ilianguka kwenye miiba, ilikuwa, lakini miiba ikaingia.
It grows, but the thorns come. And we are looking at those kind of thorns.
Na tunatazama hiyo miiba,
And we said one of the thorns is the worries of this world.
tukasema mwiba wa kwanza ni shughuli za dunia ama hofu za dunia,
And the second thorn, it is the deceitfulness of wealth.
na mwiba wa pili ni udanganyifu wa mali.
You can do anything to get rich.
Unaweza fanya chochote kuwa tajiri.
We are supposed to be rich.
Tunafaa kuwa tajiri.
The kingdom of God is supposed to be, we are supposed to be rich.
Katika ulimwengu wa Bwana tunafaa kuwa matajiri.
But how do we get rich?
Lakini tutakuwa tajiri kiaje?
God gave us a formula.
Mungu ametupatia njia.
Seek first the kingdom of God and its righteousness,
Utafute ufalme wa Bwana kwanza na utakatifu wake,
and all these other things shall be added.
na haya mengine yote itaongezewa.
God did not tell us to search for richness day in, day out.
Hakusema tutafute utajiri siku kila siku.
God did not tell us to think how we can be rich 24/7.
Mungu hakusema vile tutafikiria tutakuwa matajiri kila siku.
He gave us a formula of meditating on the word of God.
Alituelezea kutafakari neno la Bwana.
So I want to tell my brother and my sister,
Nataka ni kwa ndugu na dada yangu,
for you to get the right result,
ndio upate ile jibu sawa,
you need to use the right formula.
unahitaji kutumia njia sahihi.
When we were in high school and we were doing math,
Tukiwa high school tukifanya hesabu,
there was a formula for every problem.
kulikuwa na njia ya kujibu hesabati yoyote ile, na ukitumia ile njia sawa
And if you could have used the right formula, you get the right answer.
utapata jibu sahihi.
The same thing in the kingdom of God.
Hivyo ndivyo tu ilivyo katika,
There is the right formula.
kuna ile njia sahihi, kuna ile njia inastahili, na hiyo ndio tunahitaji kufuata
There is the right way. And that is what we need to follow, that you may be able to get the right answer.
ndio tuweze kupata jibu sahihi.
You can go and read the word of God in the book of 1 Timothy,
Penda usome katika kitabu cha Timotheo,
chapter number 6. 1 Verse 10 to 11.
Mstari wa 10 na 11.
Verse 10 is talking about the love of money is the root of all evil.
Biblia inasema kupenda mali ndio mwanzo wa mashida yote ama uovu wote.
When you go to verse number 11,
Na unapoingia mstari wa 11,
so instead of us loving money,
badala ya sisi tupende mali na pesa,
I want us we look at verse number 11. What are we supposed to do?
lakini nataka tutazame mstari wa 11.
Because Paul was talking to Timothy.
Paulo alikuwa anamuongelesha Timotheo,
And he was telling Timothy, the love of money is the root of all evil.
anamwambia kupenda fedha ndio mwanzo wa uovu wote.
Lakini when you go to verse number 11,
Na unapoingia mstari wa 11 anamwambia Timotheo,
he tells Timothy, pursue man of God.
bali wewe mtu wa Mungu.
Read for us verse 11.
Mstari wa 11, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo.
Amen. Uyakimbie. Kukimbia ni kutafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Badala ya sisi kutafuta pesa, tutafute nini? Na tupatie.
Ukafuate haki, utauwa,
Yes.
imani, upendo, saburi na upole.
Yes. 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 Amen. Kwa kizungu alikuwa anaambiwa pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness.
Amen.
Those are the things Paul was telling Timothy to pursue after. Bwana asifiwe.
Hiyo ndiyo mambo Paulo alimwelezea Timotheo aitafute.
Do you want to be rich?
Unataka kuwa tajiri?
Paul told Timothy,
Paulo akamwambia Timotheo,
pursue after righteousness,
fuatilia haki,
pursue after godliness,
tafuta utauwa,
pursue after faith,
tafuta imani,
pursue after love,
fuata upendo,
pursue after endurance,
fuata saburi,
pursue after gentleness.
fuata upole.
And I want us to go to the thorn number 3,
Na ninataka tuingie katika mwiba wa tatu ndio tuweze kumalizia pale.
that we may finish from there. And there he's talking about the desires of other things.
Inasema
Desires
tamaa za mambo mengine
come in.
zinaingia.
We need to watch our desires, my brother and my sister.
Tunahitaji kutazama tamaa zetu.
We need to watch our desires.
Lazima tuangalie tamaa zetu.
And I want to talk to our young men and women.
Nataka nizungumzie vijana.
To our youth.
Kwa vijana,
Let us watch our desires.
wacha tutazame tamaa zetu.
Because we don't watch our desires,
Kama hatutatazama tamaa zetu,
the devil will lead us astray through our desires.
shetani atatupotosha kupitia tamaa zetu.
He will come and will lie to you
Ataingia na kukudanganya.
that having a girlfriend is nothing but not bad.
Kuwa na rafiki msichana si kitu mbaya.
Having a boyfriend is not bad.
Kuwa na rafiki mvulana si mabaya.
And it is not bad to have a friend.
Na si vibaya kuwa na rafiki.
But what do you do?
Lakini unafanya nini?
The devil will come and will work on the desires.
Lakini shetani ataingia na kuangalia tamaa zako.
And will teach you that you may do what the world is doing.
Atakuelezea utende kulingana na ulimwengu vile unatenda.
So we need to watch our desires.
Lazima tutazame tamaa zetu.
Even us, the people who are married,
Hata sisi ambao tumeoa na kuolewa, wacha tutazame tamaa zetu.
let us watch our desires. Because if our desire is not to do the will of God,
Maana kama tamaa zetu si kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu,
if our desire is not to remain
Neno la Bwana.
Our desire should be for us to do the will of God.
Tamaa yetu inafaa kuwa kufuata kazi za Bwana.
And that's why Jesus said
Na ndio maana Yesu akasema,
that my desire is to do the will of God.
tamaa yangu ni kufanya mapenzi ya Baba.
Actually, he said, my food is to do the will of God.
Anasema chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu.
Let us, the desire to do the will of God, be number one in our lives.
Wacha tamaa yetu ya kumpenda Mungu ama kufanya mapenzi ya Mungu ikuwe ndio namba moja.
And when we do away with these thoughts, my brother and my sister,
Na tunapofanya bila hii miba,
will enable the word of God to work in our lives.
itatusaidia kukuwa na neno likifanya kazi ndani yetu.
So when I was looking at our lives,
Nilipokuwa natazama maisha yetu,
I was seeing most of us, that is where we are.
nilikuwa naona wengi wetu tuko mahali pale.
Yes, we are born again.
Kweli tumeokoka.
But there are things that we are doing that are hindering the word of God to work in our lives.
Kuna mambo tunayoyatenda inazuia mapenzi ya Mungu ifanyike katika maisha yetu.
And that's why we need to activate the word of God.
Na ndio sababu lazima tuhuishe neno la Bwana.
Because the word of God is powerful.
Maana neno la Bwana lina nguvu
And it can work for your situation.
na linaweza fanya katika hali yako.
The word of God can work for your situation.
Neno la Bwana litafanya kazi katika hali yako.
You only need to believe and to do what the word of God tells you.
Inahitajika tufanye na kuamini vile neno linasema.
Let us stand up on our feet.
Wacha tusimame katika miguu yetu.
I want to tell you, my brother and my sister,
Nataka nikwambie ndugu na dada yangu,
the word of God can work.
neno la Bwana laweza fanya kazi.
What is it disturbing you this afternoon?
Ni nini inakusumbua adhuhuri ya leo?
What is the challenge that you are going through?
Ni shida ipi ama ni changamoto gani wazipitia?
What mountain you are seeing that I'm not able to climb this mountain?
Ni mlima upi ambao unasema siwezi kuukwea?
What valley is there and you are seeing I cannot be able to cross?
Ni mto upi unatazama unaona siwezi uvuka?
I want to give you the solution.
Nataka nikupe jibu.
The word of God is able.
Neno la Bwana laweza.
The word of God is powerful.
Neno la Bwana lina nguvu.
You only need to meditate on the word of God.
Tunahitaji kulifuata neno la Bwana.
And I will command you the same way God commanded Joshua.
Na tutalisema tu vile Mungu alimwamrisha Joshua.
Joshua chapter 1 and verse number 8.
Yoshua mstari wa kwanza sura ni ya 8.
And I wish, my brother, we can read that verse. We read and read it and read it again.
Na ninaomba ndugu na dada yangu kama tunaweza lisoma huo mstari tena na tena na tena.
Do not let the book of the law depart from your mouth,
Usiache neno la Bwana liondoke kinywani chako,
but meditate on it day and night,
lakini lifikiri au litafakari usiku na mchana,
that you may be able to do whatever is written in it.
ndio ukaweza kufanya kilichoagizwa mahali pale,
Then you will be successful
na utafanikiwa na utastawi.
and prosperous. So that is the formula.
Hiyo ndio njia, hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
That is the way of God. Let us meditate on the word of God.
Wacha tutafakari neno la Bwana.
Let us pray.
Acheni tuombe.
Our Father and our God, in the name of Jesus Christ, nasema ni asanti Baba, nalinua jina lako, nalihimidi jina lako ewe Mungu wa Israeli. Asanti Bwana mabwana, siku ya leo Mungu wa rehema, kwa vile umeweza kutunenea kupitia neno lako Bwana. Umetuambia kwamba neno lako liko na nguvu na uweza Bwana. Umetuambia ya kwamba neno lako linaweza zile shida tuko nazo Mungu wa Israeli. Ninaomba ya kwamba siku ya leo Bwana ukatuwezesha tukawa wale watu ambao wanaangalia neno lako Bwana, tukaweza kulitazamia neno lako Bwana. Tusitazamie shida za hapa ulimwenguni, tusitazame yale mambo tunapitia, tusitazame zile vitu ambavyo tumekosa katika maisha, lakini tukaweza kutazama neno lako Bwana, kwa maana neno lako liko na uwezo Bwana. Umetuambia kwamba tusitazame hata yale magonjwa ile tuko nayo Bwana, lakini tukutazame mfalme wa wafalme, kwa maana wewe ni Mungu muweza yote. Tunalinua jina lako na tunasema ni asante. Mungu wa rehema, tusaidie, tusamehe Bwana mahali ambapo tumejaribu kutenda mambo kupitia Zetu Bwana, tusamehe mahali ambapo tumekuwa anxious, mahali ambapo Bwana tumekuwa tukitamani vitu za huku ulimwenguni Bwana, mahali ambapo desire zetu hazikuwa zinalingana na maandiko yako Bwana, tunaomba ukatusamehe Bwana. Jina lako liinuliwe Bwana, jina lako lihimidiwe, mfalme wa falme. Ninaweka kila mmoja wetu mikononi mwako Bwana, kila yeyote ambaye anapitia magumu katika maisha Bwana, ninaomba mfalme wa falme ukafungua macho yake Bwana, ili akaweza kukutazamia, akaweza kukuangalia Bwana, kwa maana wewe ndio uko na jibu la maisha yetu. Asante Bwana hata kwa wale ambao hawajaokoka, naomba ukawanenea wakati Bwana, ukawanenea kwamba wapeane maisha yao kwa Yesu Kristo, kwa maana hiyo ndiyo njia pekee ya kubadilisha maisha yao. Jina lako liinuliwe Bwana, jina lako lihimidiwe, kwa maana ni mfalme wa falme. Ninanena uponyaji kwa wale wagonjwa Bwana, ninanena amani wale ambao hawana amani mahali popote walipo, ninanena amani sasa katika jina la Yesu Kristo. Jina lako liinuliwe Bwana na jina lako lihimidiwe, kwa sababu wewe ni mfalme wa falme. Tumeomba na tumeamini katika jina la mwana Yesu Kristo.
Amen.
Tusemeni amen.
Amen.
Amen. God bless you, do you good. Tuwe na wiki njema na Mungu atendee mema. God bless you.